Nimewatangazia Wakristo jimboni kwamba tusali kumwombea askofu mteule, kumwombea askofu mteule ili awe na mwanzo mzuri, na sisi sote tujitahidi kumpa ushirikiano kadiri tunavyoweza, ili mzigo wake anaopokea usiwe mzito mno, usiwe mzito mno kiasi kwamba asishawishike kufikiri kwamba kwa kweli nilifanya makosa kukubali kupokea mzigo huu. Uzito upo kila aina ya maisha, kama ni ndoa, kama ni utawa, yeye mwenyewe mtawa, kama ni makleri, uzito upo kiasi. Sasa namna unavyochukua uzito ule, kama unachukua peke yako kweli utakuwa mzito sana, na hata ungetamani kutupilia mbali, lakini tukichukua mzigo pamoja na Mungu tutafanikiwa. Kwa sababu ni Mungu anayetoa nguvu ya kuweza kuendelea mbele na utekelezaji wa majukumu yetu. Na hivi ninamkaribisha Baba Askofu mteule kwa mikono miwili kwa siku hizi mbili tatu, aendelee kujiandaa kwa sala, kwa fikara, mpaka atakapoanza safari ya kuja siku ya Jumamosi. Na kwa siku yenyewe tarehe 26 au sema 25 jioni ndio inapoanza ningesema shamra shamra za kweli kama maingilio kwa uaskofisho wa Jumapili. Aendelee kujiandaa kwa sala, kwa fikara ili aanze vizuri. Wanasema safari ukianza vizuri inategemewa kwamba utaendelea vizuri.
Ndio.
Na kama ukiendelea vizuri bila shaka utamaliza vizuri. Na hivi tunamtakia kila la heri na baraka, ajisikie nyumbani. Ajisikie nyumbani. Na